إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na pia kutuwafikisha kufika katika siku hii adhim, yaumu Eid al-Fitr. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii adhima aliyotuwafikisha. Pia ni wajibu wa kila Muislamu aliyefunga mwezi wa Ramadhani kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara azikubali saumu zetu na azikubali amali zetu zote tulizozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. As-salaf ridwanullahi ta'ala alaihim ndivyo walivyokuwa wakifanya baada ya saumu ya Ramadhan, walikuwa wakimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awakubalie kila amali njema walioifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, sote tunajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakubalia wale wachaji Mungu. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakubalia wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika hao muttaqin, wenye kukubaliwa amali zao. Ndugu zangu Waislamu, ni furaha kubwa isiyo kifani kwamba Waislamu wote ulimwenguni leo wanasherehekea siku ya Eid al-Fitr. Ni furaha kubwa, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuendelezeshe na furaha hizi kila mwaka, watu Waislamu ulimwengu mzima wafungue pamoja kama inavyoonekana leo. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani tulikuwa tukifanya amali njema nyingi tu, walillahi alhamd. Kila Muislamu alikuwa akijitahidi kwa kiasi cha uwezo wao kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya kila amali njema ambayo itamkurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hili jambo linatakiwa tuliendeleze. Jambo la kufanya amali njema ni jambo la umri mzima wa kila Muislamu, si jambo la mwezi wa Ramadhani peke yake, bali ni jambo la uhai wa Muislamu yoyote. Anatakiwa amche Allah Subhanahu wa Ta'ala na amwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya amali njema mbalimbali Muddatu hayati, muda wa uhai wake, asikatike na amali zake, asiwache amali zake njema kwa kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani peke yake. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi za Qur'an anawaamrisha watu wafanye amali njema. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. ويقول الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم لعلكم تفلحون. Ndugu zangu Waislamu, aya ni nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tufanye amali njema mpaka kufa. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka yakujie mauti. Kila hali ulio unatakiwa umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya uzima, katika hali ya afya yako, na katika hali ya maradhi, hali ya ugonjwa, pia unatakiwa umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiasi cha uwezo wako. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika Qur'an kwamba amali zetu zinaandikwa, amali zetu zinahifadhiwa, amali zetu zinadhibitiwa. Malaika watukufu wanaandika kila tunalolisema ulimwenguni na kila tunalolifanya ulimwenguni, liwe ni jema au ni baya. Malaika wanaandika amali zetu, na kila mmoja wetu ana buku lake la amal linaandikwa na linamngojea siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa wudi'a alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma lihadha alkitab la yughadiru saghira wala kabira illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Kila mmoja ana buku lake amewekewa siku ya Kiyama, yale aliyokuwa akiyafanya ulimwenguni atakwenda kuyakuta pale mbele yake, kila alilolifanya. Wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hamdhulumu yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha dhulma kwa nafsi yake. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala pia ametueleza katika Qur'an kwamba amali zetu zitapimwa siku ya Kiyama. Kuna mizani ya uadilifu siku ya Kiyama itakuwa inapima amali za kila mtu. Ikiwa mtu ana amali njema nyingi, mtu huyo anakwenda peponi, Allahumma ja'alna minhum. Na mtu ambaye amali zake mbaya ndiyo nyingi, madhambi ndiyo mengi, anakwenda motoni, waliyadhu billah. يقول الحق تبارك وتعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. ويقول الحق تبارك وتعالى ونضع الموازين، يقول فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. Mtu ambaye amali zake njema zina uzito mkubwa kuliko mbaya, thawabu ni nyingi kuliko madhambi, huyu ni kwamba atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa peponi. Ama ambaye amali zake njema ni kidogo, thawabu zake ni kidogo kuliko madhambi, huyu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na moto huo. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake ametuelezea haya yote, na kwamba mtu ambaye amali zake njema ndiyo nyingi, huyu ndiyo said, huyu ndiye mwema.
Na mtu ambaye amali njema ni kidogo, amali mbaya ndiyo nyingi, madhambi ndiyo mengi kuliko thawabu, huyu ni shaqii, huyu ni muovu. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: wa yawma taqumu as-sa'atu yawmaidhin yatafarraqun fa amma alladhina amanu wa 'amilu as-salihat fahum fi rawdatin yuhbarun wa amma alladhina kafaru wa kadhabu biayatina wa liqa'i al-akhirah faulaika fil adhabi muhdharun. Kwa hiyo wema wa mtu na uovu wake unategemea amali zake. Kama amali zake ni nyingi njema, huyu ndiyo mwema, lakini kama amali zake mbaya ndiyo nyingi, huyu ni mtu muovu. Ndugu zangu Waislamu, ni aya nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala anazotuamrisha tuendeleze mambo mema. Mtu asiwache kufanya mambo mema wala asidharau kufanya jambo jema hata kama ni kidogo. Ndugu zangu Waislamu, kila Muislamu anatakiwa ategemee amali zake njema, asitegemee amali za wazee wake, wala asitegemee amali za baba yake, wala asitegemee amali za ndugu zake, bali kila mmoja afanye yeye amali zake. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala: wa an laysa lil-insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. Kila mtu ataangaliwa amali zake, amali zake ndizo zitakazomfanya aende peponi, sio amali za mtu mwingine, si amali za baba yake wala si amali za mtoto wake, ni amali zake mwenyewe. Isipokuwa Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithu fi sahih min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam: idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u lahu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema mwanadamu akifa amali zake hukatika, hakuna amal, hakuna thawabu atakayoandikiwa maadamu ameshafariki, isipokuwa kwa mambo matatu: sadaqatin jariya, wakfu wa kheri, akijiwekea wakfu ulimwenguni, ule wakfu thawabu zake zinamfikia hata kama yuko kaburini. Au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema atakayemuombea Mungu, au ilmin yuntafa'u bih, au elimu inayopatiwa manufaa. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii yakulu ahlul ilmi wal fahm inafahamisha mambo mengi. Kwanza, hadithi hii inafahamisha kwamba amali za mwanadamu zinakatika mara tu anapofariki, na kwamba muda wa amali njema ni mtu yuko hai. Mtu akiwa hai ndiyo muda wake wa kufanya amali njema, na mtu anatakiwa achukue nafasi yake ya uhai kwa ajili ya kujilimbikiza thawabu na kwa ajili ya kufanya amali njema, kwani mara tu anapofariki hana tena amali anazoandikiwa isipokuwa kwa mambo haya matatu. Wakfu, ikiwa ataweka wakfu wa kheri, kajenga msikiti, kajenga nyumba ya matima, katoa misahafu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu thawabu zake zinaendelea hata kama yuko katika kabri. Au ilmin yuntafa'u bih, alifundisha watu ilmu ya manufaa, ilmu hii ya kisheria, watu wakafuata aqida sahiha, watu wakafuata manhaj salim, watu wakawa wanafanya ibada kupitia kwa yeye mafundisho yake, huyu pia anapata thawabu hata kama ameshafariki. Mtu ni mwalimu, ni sheikh, alikuwa akifundisha ilmu ya kisheria, ilmu iliyo sahihi, sio alikuwa akifundisha bid'a, la, alikuwa akifundisha sunna, alikuwa akifundisha tauhid, alikuwa akiwaamrisha watu tauhid na kuwatahadharisha na ushirikina na bid'a. Huyu hata akifariki, wale wanafunzi wake amali zake na thawabu zao pia anapata huyu mwalimu huyu. Au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema atakayemuombea Mungu. Akiwa ana mtoto mwema Yule mtoto anamwombea Mungu mzazi wake, pia mzazi yule anapata thawabu. Sheikh Al-Albani rahimahullah fi ahkam al-janaz يقول: وقيد بالصالح لأن العمل لا يحصل من أجره، لأن الأجر لا يحصل من أجره. وقيد بالصالح لأن الأجر لا يحصل من غيره. Mtume amekaid, ameweka sharti ya mtoto mwema kwa sababu thawabu hazitapatikana kwa mtoto asiyekuwa mwema. Au waladin salih yad'u la, au mtoto mwema atakayemuombea Mungu. Huna wakfa. Ndugu zangu Waislamu, hapa nataka kusimama kidogo. Mtume anasema mtoto akiwa ni mwema, anapomwombea mzazi wake aliyefariki au wazazi wake wawili waliofariki, zile thawabu zinamfikia, zinawafikia wazazi wale, mtoto aliye mwema. Lakini mtoto kama sio mwema, amali zake na thawabu zake haziwafikii wale wazazi. Ndugu zangu Waislamu, hapa maulamaa wanasema Waislamu lazima wazingatie kwamba watoto wema, kwanza mtu anatakiwa awe na takthiru nasl, akithirishe watoto. Waislamu hawatakii wachukie watoto. Waislamu wanatakiwa wapende watoto, wazae watoto wengi, wasiweke ile mipango ya kimagharibi ya tahdidu nasl, kuweka kwamba ana watoto wawili peke yake au watoto 10 peke yake, hataki wengine. Hiyo ni haramu katika Uislamu. Muislamu anatakiwa akithirishe kizazi, azae watoto wengi na wawe wema. Watoto wawe wema, hawa watamsaidia hata kama atafariki. Na Sheikh Al-Albani rahimahullah anasema huyu mtoto kullu amalin amilahu falwalid walwalidat wanapata thawabu kila amali anayoifanya, adaa bihi am la, sawa aliwaombea au hakuwaombea, maadamu anafanya amali njema huyu mtoto, awe ni mtoto wa kiume au wa kike, thawabu zinamfikia mzazi. Ndugu zangu Waislamu, mtoto mwema hawezi kupatikana isipokuwa kwa kusoma elimu hii ya kisheria. Mtoto mwema hawezi kupatikana katu isipokuwa kwa kusoma ilmu hii ya dini, asome tauhid, asome mambo ya sunna, huyu atakuwa mwema biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu Waislamu, masikitiko makubwa, Waislamu wengi tumekwenda katika mambo ya sekula, tunawafundisha watoto wetu masomo ya kizungu, tunawaacha masomo haya ya kidini ambayo ndiyo ambayo yatatufaidisha wakati tukifariki wazazi. Wazazi tukifariki, amali za watoto wema ndizo zitakazotufaa. Kwa hiyo endapo tutawafundisha watoto mambo ya kidunia peke yake, hawajui elimu ya kisheria, wale wakifanya amali lazima watafanya amali za makosa. Hawajui sunna, hawajui tauhid, hawajui manhaj sahih, hawajui aqida salima, vipi watakuwa wema? Ndugu zangu Waislamu, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Wengi katika sisi tuna khitari maisha ya ulimwengu, tunamsomesha mtoto mpaka university ili awe na kazi nzuri, ili atulee vizuri sisi wazazi tuwe na maisha mazuri, lakini tujue ni maisha ya kidunia, maisha ambayo yanamalizika, hayana maana yoyote. Wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ni bora zaidi na ni yenye kubakia. Amma dunya fadunya fania, ad-dunya la tabqa, ulimwengu haubaki. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunawafundisha watoto wetu elimu hii ya kidini na Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, mnifahamu, Uislamu haukatazi elimu za kidunia. Uislamu haukatazi mambo ya kisekula haya, haukatazi Uislamu. Naam, kwa sababu tunahitaji madaktari wa Kiislamu, tunahitaji wanajeshi wa Kiislamu, tunahitaji mainjinia ya Kiislamu, teknolojia za kisasa tunazihitaji Waislamu. Lakini kwa nini tunawacha kabisa masomo haya ya kidini? Tunawaachia watoto wetu moja kwa moja, wanazama moja kwa moja katika mambo ya kidunia, wanasahau masomo ya kiakhira, masomo haya ya kisheria ya aqida sahiha na manhaj sahihi, ili waje watufai tutakapofariki. Ndugu zangu Waislamu, hili jambo lazima kila mzazi alizingatie.
Uislamu unaamrisha masala ya dini, ni lazima kila Muislamu ajue. Mtu hatakuwa na hoja siku ya Kiyama kwa nini hakujua tauhid, hatakuwa na hoja. Mtu anafanya ushirikina halafu aende kwa Allah asema mimi ilikuwa sijui tauhid. La, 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 hatakuwa na hoja. Kwa sababu gani? Durusi zinaendelea misikitini, hata kama ni mtu mzima kuna durusi za watu wazima misikitini. Kwa nini uhudhurii ukajua tauhid? Kwa ndugu zangu Waislamu, masomo ya kidini tumeyaacha kando, masomo ya kidini tumeyaacha nyuma, tumeipa kipaumbele elimu ya kidunia ambayo ni dunia fania. Dunia itamalizika sasa hivi ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, mtoto mwema ndiye atakayemfaa na ndiye atakayewafaa wazazi wake wawili. Ama mtoto muovu hawezi akawafaa watoto wake, wazazi wake, yeye mwenyewe hawezi akajifaa, vipi atawafaa wazazi wake? Hili jambo ndugu zangu Waislamu lazima tulizingatie kwamba elimu ya dini ni lazima. Hii dini ni dini ya ilmu. Hadha din dinu ilmin, hii ni dini ya ilmu, kwa sababu huwezi ukasali bila ilmu, huwezi ukafunga bila ilmu, huwezi ukenda haji bila ilmu. Dini hii ni dini ya ilmu na ni dini ya dalili. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusomeni Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, nataka kutahadharisha jambo moja. Waislamu, likitokea jambo la kheri tunaamrishana, na likitokea jambo la shari tunatahadharishana. Hivi ndivyo inatakiwa Waislamu. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fabilisanihi, fa in lam yastati' fabiqalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Kwa unapotokea munkar lazima tuwatahadharishe Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, kuna mtu anafanya jambo la kidini kwa manufaa yake. Kuna mtu anafanya mambo ya kidini, ibada ya kidini anaifanya kwa manufaa ya tumbo lake. Mwende Tanganyika, kama mtu atatembelea kule ataona kuna nyumba imeandikwa Dawa Salafia, Dawa Salafia, mabango karibu matatu au manne. Ni urongo ndugu zangu Waislamu, ile si dawa salafia, ile ni dawa hizbia, sio dawa salafia. Mtu huyu anafanya mambo yake halafu anaizushia dawa salafia kwamba ndiyo iliyosema au ndiyo iliyofanya. Mtu huyu, hadha rajul, alikuwa akifanya ruqya kwa kupitia dawa salafia. Anafanya ruqya na kuwaita watu kuwafanya ruqya kupitia dawa salafia, halafu akajulikana kwamba sio mkweli, ni mrongo, ni tapeli, akawacha kazi ile. Sasa ameingia katika dawa. Ndugu zangu Waislamu, dawa ni katika amali njema, dawa ni katika amali njema, na amali njema zote hizi ambazo tumehimizana lazima ziwe na masharti mawili: al-ikhlas wal-mutabaa, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila amali njema, iwe ni sala, iwe ni saum, iwe ni zaka, iwe ni haji, kila amali njema lazima iwe na masharti haya mawili: al-ikhlas wal-mutabaa, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, amali ile kufanywa lillah, halafu iwe chini na ndani ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya masharti mawili lazima yawe sambamba, lazima yawe pamoja katika kila amali njema, lazima iwe ina ikhlas na lazima iwe ina mutabaa. Yaqulu al-haqq tabaraka wa taala katika aya ya pili ya suratul Mulk, alladhi khalaqa al-mauta wal haya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-Fudail ibn Iyad anasema katika aya hii, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mauti na uhai ili akujaribuni, ili akupeni mitihani, nani atakayekuwa mzuri wa amali. Alipoulizwa Al-Fudail ibn Iyad maana ayyukum ahsanu amala, qala akhlasuhu wa aswabuhu. Faqila lahu ya Aba Ali ma akhlasuhu wa aswabuhu, qala inna al-amal idha kana khalisan wa lam yakun sawaban la yuqbal, وكذلك إذا كان صوابا ولم يكن خالصا لا يقبل حتى يكون خالصا صوابا. فالخالص ما كان لله والصواب ما كان على السنة.
Lazima kila amali iwe na masharti haya mawili ya ikhlas, kwamba mtu anafanya kwa ajili ya Allah amali ile, na iwe ndani ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha rajul amekosa kabisa masharti haya. Hadha rajul hana hata sharti moja ya dawa yake anayoifanya, hana ikhlas wala hana mutabaa. Ndugu zangu Waislamu, tumemnasihi mtu huyu, tukamnasihi mtu huyu kwamba dawa salafia haihitaji mabango. Hakuna dawa salafia inayowekewa mabango, utakosa ikhlas ndugu yangu. Mimi binafsi nimempa nasaha ndugu yangu, wala fakhar, mimi nimempa nasaha aondoe mabango yale, lakini alikataa kuonesha kwamba hayumo katika ikhlas. Jingine anafanya mambo mengine, amemrudi Chief Kadhi akaandika maneno mengi, akatoa dalili nyingi, mpaka akasema hadithi ya Mtume la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Au Chief Kadhi kaamrisha maasi gani? Chief Kadhi kaamrisha watu wafungue tarehe 28 Ramadhani, kafanya maasi gani mpaka ukatoa hadithi hii? Huyu mtu ni jahil, huyu mtu ni jahil, wala hayuko katika dawa salafia. Baada ya kuandika maneno yake kumrudi Chief Kadhi, halafu akasema dawa salafia, yani maneno haya yanatokana na dawa salafia. Sio kweli. Kwa nini usiandike jina lako? Andika jina lako Abu Qatada Maulidi sijui nani, andika jina lako. Unaona aibu nini? Andika Maulidi tu. Hey, Maulidi Zefe, andika. Kwa nini unaandika dawa salafia? Urongo. Ndugu zangu Waislamu, tutahadharisha kwamba ile sio dawa salafia, ile ni dawa hizbia. Kwa hiyo tufanyeni amali njema na tujue kwamba dawa salafia baria min hadha ar-rajul, dawa salafia baria min al-hizbia. Hadha ar-rajul yudafiu an Muhammad al-Arifi, yudafi an al-Aid al-Qarni, anawadafi mahizbi wengi ambao ni watu wa batil. Huyu mtu anawadafi. Kwa hiyo hadha ar-rajul lam yakun salafiyan min qablu wala min ba'd. Ndugu zangu Waislamu, na amali njema tunahimizana kufanya amali njema. Kila Muislamu ajitahidi kufanya amali njema. Siamu za sunna zipo, qiyamu laili inaendelea mwaka mzima, amalu saleh tujitahidi kuendeleza kufanya amali njema mpaka kufikia au mpaka yatujie mauti. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima yarwihi an rabbih, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khayran falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsa. Fanas'alu al-mawla subhanahu wa ta'ala an yataqabbala a'malana. Allahumma ij'alna min al-maqbulin ولا تجعلنا من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وتقبل الله منا ومنكم.